Hapa ndipo yatakapojengwa makao makuu ya ulinzi katika eneo la Kikombo jijini Dodoma, wilaya ya Chamwino, ambapo Rais John Pombe Magufuli ameweka jiwe la msingi.
Jeshi la Wananchi wa Tanzania mumetimiza kwa vitendo ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nina uhakika huko aliko anafurahi kuona jeshi alilolianzisha, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, wameenzi ndoto yake ya kuhamia Dodoma kuwa makao makuu. Asanteni sana, asanteni sana. Na kwa vile Watanzania hawa 1500 ambao eneo lao tumelichukua wanastahili kulipwa fidia, na pia ni miongoni mwa wakazi wa jiji hili zuri la Dodoma, ninatoa maelekezo leo kwa mkurugenzi wa jiji achukue hizo bilioni 3.399 kuanzia tarehe 1 mwezi unaokuja Disemba, aanze kuwalipa fidia wananchi wa hapa.
Tunashukuru kwa ujio wake, alisema kwamba fidia zetu tutaanza kulipwa kuanzia tarehe 1, na kweli tunaomba atimize ahadi zake. Moja, watu sasa hivi wana mwaka wa pili hawajalima, na huu ndio mwaka wenyewe, msimu wa mvua ushafika, njaa zimekaribia. Kwa hiyo sisi tunaomba tu hilo ombi letu, maombi yetu yatekelezwe.
Napenda kumpongeza sana Rais Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa ujio wake kuja kuzindua eneo hili la jeshi ambayo itakuwepo ni makao makuu ya nchi. Hilo nampongeza sana. Pili, ninachomfurahia alichoongea kwamba atatutengenezea barabara kilomita 18, hilo pia namshukuru. Tena kingine zaidi na zaidi kutuhakikishia kwamba wananchi ambao tumetwaliwa na eneo hili la jeshi tutalipwa hela zetu kuanzia tarehe 1, pia hilo napenda kumshukuru.
Nikiripoti kutoka katika maeneo haya ya Kikombo jijini Dodoma, mimi ni Adelina John Bosco, Maelezo TV.